Kushangilia mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepatikana dakika za jioni kwa mkwaju wa penalty ambao umefungwa na Jean Charles Ahoua, kama ambavyo wanashuhudia hapa nje ya uwanja wa KMC. Vibe ni kubwa kweli kweli, wanasimba wakiwa wanaendelea kushangilia mpira ama matokeo. Mwanamichezo huyo ni Jamhuri Kiwala Julio akiwa amefika hapo kwa ajili ya kucheza na baadhi ya wanasimba ambao walikuwa wakiushangilia ushindi hapa, lakini pia wanaonekana wanasimba wengine ambao wanaendelea kushangilia ushindi huu.
Pointi tatu basi, hao mengine sijui hivi si hivi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri zaidi ya sana.
Ushindi wa pointi 3 sawa, lakini bao dakika za jioni.
Ndiyo tumeshinda pointi tatu, haijalishi tumeshinda dakika zipi. Kikubwa zipo ndani ya muda, refa hajapuliza filimbi ya mwisho. Sisi tunachoangalia ni pointi tatu. Hayo mengine watajua wao wenyewe.
Kiwango umekionaje leo hii cha wachezaji wako?
Ni kiwango kizuri, maana kucheza ndani ya masaa 72 sio kitu rahisi. Makocha wengi wa Uingereza pale wanalalamika masaa 72. Hapa kwetu ukiangalia amekuja masaa 72 na mimi umeona wewe mwenyewe. Watu wametoka wapi? Kagera. Piga kilomita za kutoka Bukoba mpaka hapa umbali wake. Kama ulishatembea wewe mwenyewe na hisi unaujua jinsi ulivyo, ni umbali mrefu. Ndani ya masaa 72 watu wameingia uwanjani hapa. Kikubwa tunachoshukuru tumepata pointi tatu. Haijalishi zimepatikana mazingira yapi.
Kama ndio ingekuwa sare ingekuwa hali mbaya.
Ni hali ya mchezo. Lakini mimi ninachoshangilia ni pointi tatu.
Mnawachungulia pia na wapinzani wenu kama wanakujaje?
Hao acha maneno kawaida yao kuongea. Si unajua kelele za chura hazimnyimi Simba kula nyama yake. Simba ataendelea kula nyama yake mwanzo mwisho.
Unamzungumziaje Jean Charles Ahoua?
Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri. Shida wengi wanataka waone chenga chenga dali tobo no. Yeye Ahoua agusa twende, anatoa pasi, mambo yanaenda.
Kuhusu Mutale?
Mutale naye yupo vizuri tu, anapitia tu hali ngumu za hapa na pale. Unajua kwenye mpira ukikaa benchi mechi mbili tatu, kesho ukiinuliwa ingia ucheze, hautacheza kwenye kiwango kile ulichokuwa nacho muda wote.
Asante.
Lakini tumvumilie, ni mchezaji wetu na tumpe support, hakuna kingine.
Wapinzani pia unawazungumziaje?
Wapinzani wamejitahidi kuzuia dakika zote. Ila unapocheza na Simba hutakiwi mwenyewe kukaa nyuma. Ukikaa nyuma Simba akiwa anakuja muda kwenye goli lako atakuadhibu tu. Ukitegemea ukae nyuma alafu Simba akiwa anakuja kwako lazima tu yatakukuta kukukuta.
Asante sana.
Hapo shukrani sana.